Africa. Mimi naitwa Official Mara. Msahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, lakini kwenye platform zote Instagram, Facebook, Twitter @CelebAfricaTV. Tuko kwenye maonesho ya Stara Fashion Week na hapa nipo na Stara mwenyewe atatuambia ni kitu gani kilipelekea yeye kuanzisha maonesho haya, lengo hasa ilikuwa ni nini. Karibu.
Asante.
Kwa mtu ambaye sasa hivi anatazama Celeb Africa TV angependa kufahamu kwa nini uliamua kuanzisha maonesho haya ya Stara Fashion?
Okay. Kwa jina naitwa Latifa Makau. Ni founder wa Stara Fashion Week. Stara Fashion Week ilianza kama wazo. Niko na dadangu ambaye ni kama twin wangu. Ilikuwa tuna twinning kwenye especially mavazi. Kwa hiyo lilikuwa ni wazo baada ya kwamba most of the things tunafanya, tunavaa tuseme, watu walikuwa wanapenda. Kwa hiyo mtu anapenda, umepata wapi, umepata wapi? Ikaja tu wazo kwamba hivi kwa nini tusije tukafanya kitu kama kukutana, tukafurahi pamoja, kila mtu akaona. Maana kama sisi tuna impress watu wengine, that means kwamba kuna kitu wanakiona. Kwa hiyo tukikutana na watu na wanawake wenzetu wengine, tutaweza kushare aidha mtu kile ambacho anakitaka kutoka kwetu, sisi tunatamani kukiona kutoka kwao, kusikia kutoka kwao, tunakuwa tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo. Wazo tukalitengeneza, kulitengeneza, tukaja tukafikia hatua kusema tufanye fashion show. Na tulifanya fashion show kwa sababu tunapenda. Lakini not only kupenda, tunapenda, lakini ikawa kuna guidelines kutokana na labda namna ya uvaaji wetu. Kuna mahala unakuta kama haufiti vile, umeelewa? Kwa hiyo baada ya tukasema tutengeze jukwaa letu. Basi tukasema bismillah, wacha tuanze. Tukaanza. Lakini katika kuanza likaja swala la kusema kwamba si kwamba tunavaa made in China. Tunataka tujaribu kuweka vitu, yani tuhamasishe kupenda vya kwetu, made in here. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tunashiriki, tunaita tu mafundi. Mafundi walikuwa wanatushonea, tukaanza tukwambia, mnajua nyinyi ni watu muhimu, sio fundi tu, na sio designer anaweza kuwa designer na fundi anaweza kawa fundi, lakini designer bila fundi hamna kitu anaweza kufanya. Basi tukaanza kuwasiliana na, yani kuhabarishana, hebu tufanye kitu hiki kwa kuanzia. Tukafanya ndani ya siku moja, tukafanya fashion show. Lakini sasa tukasema kama tunaitana tufanye fashion show ya kupandisha nguo kwenye jukwaa, wengi wetu kipato chetu ni cha chini, tunafanyaje? Tukasema wacha tuweke meza, tuanze kujaribu kufanya biashara. Kwa hiyo kila mtu akawa anakuja na kitu chake. Sote tulianza 10. Kwa hiyo kila mtu alikuja na chochote cha kuuza. Na hicho cha kuuza sio kwamba ulikuwa unaenda kukinunua ili uuze. Tulikuwa tunatoa nyumbani. Kwamba unaweza ukaja na mtandio, unaweza ukaja na kanga, unaweza ukaja na dera. Tu kama ni exchange market vile. Kwamba mimi nampa mwenzangu mtandio, yani kama namuuzia, lakini yeye anaweza akanipa kitu kingine. Mwingine ananipa hata chakula anaweza kutengeneza kwenye kuponi akanipa. Ikaenda hivyo, tukafanya siku ya kwanza kwa mwaka wa kwanza ambao tumeanza. Ikawa hamasa ni kubwa, mwitikio ni mzuri. Tukaja tukarudia mara ya pili, tukafikia hatua sasa kufanya maonyesho ya biashara kwa wiki nzima. Tukiita Stara Fashion Week, kwa maana siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Siku 6 hizi ni exhibition, kwamba tunakutana mahali ambapo kila mtu anakuja na bidhaa yake. Wamama wengi biashara zao ziko kwenye mikoba. Wamama wengi biashara zao ziko nyumbani. Kwa sababu si wengi, si wote ambao wanamudu kusema anamiliki store. Kwa hiyo kwa wiki ile ni duka la wiki moja. Kwa hiyo wengi wakawa wanajitahidi. Mwingine anayeuza mashuka anakuja nayo, anayeuza vipodozi anakuja navyo, anayeuza nguo. Tukafanya, tulianzia City Garden. Na City Garden tulianzia pale tukidhaminiwa. Kwa maana kwamba hatukuwa tukilipa kitu. Alitudhamini kutupa ukumbi wake, swimming pool yake, sites zile ndo tukawa tunaweka meza za exhibition. Usiku tunafanya fashion show siku ya kuhitimisha kwa kupandisha nguo za jukwani, lakini ikawa ni nguo ambazo zimeshonwa hapa, sio za kuimport.
Tangu Stara Fashion ianze, huu ni takriban mwaka wa 6, na siku ya leo tunaona kina mama wengi, wanawake wengi wamekuja hapa kwenye maonesho wakiwa na bidhaa zao nyingi, bidhaa mbalimbali. Tunapenda kufahamu labda hawa mama au wanawake ambao wako hapa kwenye Stara Fashion, je, wanatokea hapa hapa Dar es Salaam au mmelenga na wanawake wengine kutoka mikoa mbalimbali?
Ni kutoka mikoa mbalimbali. Tulianza na wa Dar es Salaam, lakini hamasa imekuwa ni kubwa, mwitikio ni mzuri, wengi wanatoka mikoani.
Wapo ambao wametoka Tanga, wako ambao wametoka Arusha, wako ambao wametoka Mwanza, wapo ambao wametoka Morogoro. Kwa sababu mwisho wa siku tulijiita Stara Team. Sisi tukiaminisha kwamba ni timu, kwa sababu jukwaa letu hatusemi ni la fulani. Jukwaa ni la timu. Kwa timu nzima ni jukwaa lake. Tukifanya jambo kama hili tunashirikishana, na hata udhamini ni miongoni mwa team members, kwamba hivi tufikie gharama, tunajaribu kuchangishana nani atoe kiasi gani, angalau tuweze kusapotiana. Sasa katika timu wapo ambao wanauza nguo ready made, lakini kwa mapenzi makubwa na wanawake wenzao wanadhamini biashara kama hii, tamasha kama hili. Yeye anauza nguo ambayo ni ya bei, nasema anaitoa labda Turki, Uingereza, wapi, lakini anamdhamini mama ambaye anashona nguo hii nyumbani, aingie apandishe nguo, auze, aingie kwenye line up ya biashara. Kama ni kusema ni competitor, huyu ndo competitor wake, lakini kwa mapenzi anamdhamini ili aweze kuja kuwa mkubwa kama yeye, kwa maana kwamba haamini kwamba anaweza kuwa tishio.
Okay. Stara Fashion mmekuja na theme ambayo mngetamani kutembea nayo siku ya leo. Unaweza ukatuambia ni theme ipi, lakini pia lengo hasa kwa nini mliamua kufanya hiko kitu? Kwa sababu tukiangalia ni kwa upande mwingine, designers wengi wamekuwa ndio watu ambao wanatumia malighafi nyingi sana na nyingine zinazobaki unaweza zikaongeza labda katika upande wa uchafuzi wa mazingira. Lakini leo nyinyi mmekuja na theme, unaweza ukatuambia kwa upande wa theme ambayo mmekuja nayo ni inahusiana nini, lakini pia kwa namna ipi ambayo mnaweza mkahakikisha kwamba mnazuia kuhusiana na uchafuzi wa mazingira?
Sawa. Toka tumeanza tumekuwa tukija na theme tofauti. Tuliwahi kuwa na theme ya Black Totoro, jina tuliita Black Totoro kwa maana nyeusi, lakini nyeusi ile maana yake ilikuwa ni kurudisha matumaini. Tuliona wanawake wengi walikuwa wanapoteza matumaini kwa maradhi, kwa udhalilishaji, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinapoteza matumaini ya mwanamke. Kwa Black Totoro ilikuja theme kama ya kumrudishia mwanamke matumaini. Na lengo la kuweka theme ni kuwapa challenge hawa tunaowaita wabunifu, kwa sababu mtu anapofanya kitu kwa mazoea hawezi kukua. Lakini sisi lengo letu, kwa sababu tunataka wakue, tunawa challenge kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitaenda kumfikirisha. Tumefanya Black Totoro, tumefanya African Touch kwa maana ya kwamba kuhamasisha zaidi kupenda vya kwetu, ambayo ilikuwa tunaita Africa is Calling, kwamba unatengeneza, unabuni nguo ambayo inaeleza Uafrika. Wakatengeneza nguo kama za wanyama, wakabuni designer wetu, designer of the year wa mwaka jana alichukua 10 wanyama 10 wa porini, simba nini nini, kwa maana ya zile printing, akazitengeneza nguo kutoka kwenye kuja kwenye nguo ya harusi. Mwaka huu tumekuja na Zero Waste. Zero Waste ni kwa maana ya pattern zile, kwamba designer anabuni nguo inashonwa, lakini kisipotee kipande hata kimoja. Kisibaki kipande ambacho kitaenda labda kwenye dustbin au kwenye jalala. Ubunifu ambao tumewapa ni challenge ambayo hata wao wenyewe nafikiri inawashughulisha hivyo, kwamba kama ni nguo ni ya zamani. Zero waste tunasema kuna ku reduce, kuna ku reuse, kuna ku recycle. Ku reduce ni kupunguza uchafu. Ku recycle ni kuchukua cha zamani unakileta leo kiwe kipya. Na ku recycle ndio hiyo kutoka nyuma kuja leo iwe mpya. Reduce kupunguza uchafu. Reuse ndio ile kwamba nguo ya zamani na vifungo vimechoka, nguo imechoka, vifungo vizima. Chukua vifungo vilete kwenye nguo mpya. Nguo imechoka, i transform kutoka nguo ya mkubwa ije ya mtoto. Chochote kile, hata kama ni jeans unaitoa kwenye jeans unaileta kwenye mfuko labda wa mkoba wa mkononi. Kwa hiyo theme ilikuwa ni hiyo. Na ndio hiyo ambayo tume challenge ambayo tumewapa wabunifu. Leo tutakwenda kuona hayo maajabu kwamba nguo utaikuta ina vipande mpaka vya mwisho. Hakukubaki hata tunaita uzi unatumika kwenye nguo. Aidha aweke kwenye kifungo, aidha aweke papi kwenye nguo kuipendezesha, aidha atengeneze labda hairbands, aidha atengeneze bracelet, mikanda ya saa kwenye hirini, na ni kitu kinafanyika.
Okay.
Bado tunaona kuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa mavazi hasa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa hawaelewi namna ya kuvaa dress code kuendana na mahali ambapo mtu anakwenda. Unakuta mtu anatakiwa avae nguo ya red carpet, aenda kuvaa nguo ya kwenda nayo club. Tumeona vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea. Ukiwa kama mwanzilishi wa masuala ya fashion, mnazungumza vitu vingi, mnajifunza vitu vingi sana na mnakuwa ndo watu pekee ambao mnaelimisha watu kuhusiana namna gani atakuwa mtu uvae. Unadhani changamoto hiyo nini sababu, na je, mnaweza mkahakikisha kwamba watu wakapata elimu kuhusiana na namna gani wanaweza wakavaa kuendana na mazingira?
Wakati tumeanza tulianza kwa kubuni nguo za wanawake. Sisi tunasema ni Waafrika. Nguo mwanamke wa Kiafrika ni wa thamani sana. Na kitu kizuri siku zote huwa kinafunikwa. Kwa hiyo katika kusema stara, tunasema tufunike maungo yetu. Nguo inaweza ikawa ya usiku lakini ikakusitiri. Inaweza ikawa ya mchana ikakusitiri. Inaweza ukatoka na nguo ya asubuhi au ya kulalia lakini ya kusitiri. Na kwenye Stara Fashion kwa mwaka wa 6 ambao tumefika, hatuishi kwa mavazi. Stara ni neno la Kiarabu kwa maana ya kusitiri. Sisi tumelenga kusitiri hata kwenye tunasema masuala ya kipato. Kwa sababu biashara zinazofanyika zinamstiri mwanamke. Anastirika. Wengi walikuwa wamepoteza matumaini. Lakini kwa kusema tu amechukua ubuyu wake amekuja nao hapa ameuza, unaiona ile furaha yake. Na maana kwamba umemstiri. Tuna wamama ambao walikuwa ni watu wazima, hawajui kufanya chochote. Alithubutu kuchukua kanga zake, akazishona, akazipandisha jukwani. Ni nguo ilikuwa inapendeza na aliuza siku ile zote. Lakini nguo ile ilikuwa inavalika asubuhi, unaweza kuivaa mchana, unaweza kuivaa jioni. Kwa maana tunasema hiyo stara. Sasa stara inaanza kwenye mkoba wake kwa maana ya kipato. Stara hiyo inakuja kwenye nguo imsitiri, kwa maana mtu awe confident kuvaa alafu aingie popote. Hiyo ndio stara. Kwa hiyo challenge ambayo kubwa ilikuwa ni kuaminisha kwamba hata ukijisitiri unaweza kupendeza. Ndio challenge ambayo tulikuwa tunakutana kwamba mtu mimi unanishonea nguo ya kitenge tena mpaka miguuni, nitaenda nayo wapi? Lakini leo tunaona maofisini wanavaa vitenge, wanavaa nguo za kanga, waheshimiwa wanavaa vitenge ambao tunasema ndio ni high, tunasema ni high ni watu muhimu maalum, lakini anavaa kitenge tena kwa confidence na kujiamini. Kitenge hicho kinaenda nje ya nchi. Tunaona wenzetu walishaanza siku nyingi na sisi tunakuja. Kwa hiyo si challenge tena, kwa sababu kwetu imekuwa ni fursa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kilikuwa ni challenge, lakini ilitupa fursa na ilimpa fursa mwanamke kuweza kufikiri zaidi nje ya box kwa hivi ambavyo tunavyo, lakini tunalinda thamani zetu.
Tutegemee leo kuona nini katika fashion show ambazo zitakuwa zinapita kwenye upande labda wa jinsia, mtalenga jinsia gani, umri wa mavazi kuanzia labda umri gani ambao leo yatakuwepo?
Mavazi ni kuanzia mtoto. Mwanamke anaanza mtoto, anakuja binti, then anakuwa mama, bibi, lakini tukisema bibi pia alikuwa binti. Kwa hiyo ni marika yote, na wabunifu wamejitahidi, ni wazuri, mwaka wa 6 wameiva, na wengi wao tulikuwa nao toka ya mwanzo. Kwa hiyo unakuta mwaka wa kwanza tulikuwa nao, mwaka wa pili wanaongezeka na wengine, lakini mwitikio ni mzuri, wanafanya vizuri. Kwa hiyo wamekuwa si kubahatisha, bali wanafanya kile ambacho wanakiamini, na tutaona vitu vingi. Hao hao kwenye mabanda yao ya biashara wana vitu vingi, wana sell. Nguo itakayopanda jukwani ikishuka ina 20% off. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufurahia.
Yes, umetoka kumsikia founder wa Stara Fashion Week ambapo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maonyesho haya ya kuhusiana na fashion. Lakini kumbuka theme yao inasema reduce, reuse pamoja na recycle. Mimi naitwa Official Mariam, usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV kwenye platform zote Instagram, Facebook na Twitter @CelebAfricaTV.